Kwa kuanza, kama ambavyo tulikwisha fahamiana, kama nilivyosema naitwa Happiness Nkwera, natokea Twaweza Tanzania, na lengo ambalo limetuleta hapa kama tulivyoshirikishana ni kufanya majadiliano ya pamoja na kuelewa hali katika soko letu hili la Mchikichini ikoje, lakini pia katika kukutana na wanawake tunatamani kujifunza kujua mambo gani yanaendelea, hususan katika masuala mbalimbali ikiwemo hata siasa ambayo tunaelekea kwenye swala zima la uchaguzi. Kwa hiyo tutakuwa pamoja katika majadiliano, kusikia, kuwasikia kina mama mnasemaje, nini yanaendelea. Lakini sisi pia tutapata nafasi ya kujifunza na kuona hali ikoje katika masuala mbalimbali ya kijamii na maendeleo. Kwa hiyo kwa kuanza labda tumsikie mama hapo, tufahamu hapa tuko wapi kiujumla. Tunajua ni sokoni Ilala, lakini shughuli gani pia kina mama hapa wanashughulika nazo kwa utangulizi. Karibu.
Kwa jina anaitwa Betty Mtewele, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake katika soko la Mchikichini. Tuko hapa wamama kutoka masoko mbalimbali baadhi, na umoja huu ambao umeunganishwa na masoko 15 ya mkoa wa Dar es Salaam. Sisi ni UWAWASOTA, yani Umoja wa Wanawake Wajasiriamali Sokoni Tanzania. Na ndio maana tuko hapa, tumetoka baadhi ya wanawake wametoka kwenye masoko mbalimbali ikiwemo Mchikichini. Naweza nikasema kwamba soko la Mchikichini ndo wenyeji, na kuna baadhi ambao wametoka katika masoko mbalimbali ndo wamekuja kuungana na sisi kwa ajili ya kufanya mazungumzo haya ambayo tunazungumza pamoja na Twaweza pamoja na shirika la Equality for Growth. Asante.
Asante, asante mama. Sasa nadhani labda tuanze moja kwa moja kwa kuanzia kwako. Tunatamani kujua kina mama wajasiriamali ni mambo gani, kuna fursa gani, mambo gani mazuri ambayo mnashiriki kina mama kwenye masuala ya maendeleo kwa kuanzia.
Aha, asante. Maswala ambayo tunashiriki au tunaweza kushiriki, maana kuna kushiriki alafu kuna kwingine kuna kushindwa kushiriki. Unatamani kushiriki lakini unashindwa kushiriki kwa sababu ya zile changamoto ambazo tunakutana nazo ambazo saa nyingine tunashindwa. Lakini nikisema tukianzia kuhusu masuala ya kibiashara, changamoto tunazokutana nazo sana sana ni kwa ajili ya namna gani tunaweza tukakuza mitaji yetu. Kwa sababu sisi wamama wafanyabiashara masokoni unakuta vigezo vya kwenda kukopa kwenye mabenki tunakuwa hatuna. Kwa hiyo labda tuweze kuanzisha vikoba vyetu wenyewe ili tuweke akiba na tuanze kukopeshana. Na tukashukuru kwamba ukaja huu mkopo wa 10% ambao umeletwa na serikali na Mheshimiwa Rais. Ulikuwa umesitishwa, lakini tunashukuru kwamba umerudi. Lakini katika mtazamo wetu tumeangalia bado tuna changamoto katika huo mkopo, kwa sababu changamoto zile zile ambazo zilitukuta mwanzo ndizo tunazokutana nazo sasa hivi. Maana changamoto za mwanzo zilikuwa zinatufanya sisi hatujulikani. Unakuta tuko sokoni, kwa hiyo yule mwenyekiti au mtendaji wa soko ambalo tuko husika hatutambui, anataka watu wanaolala na kuamka pale. Na tukienda kwenye serikali ya mtaa ninakoishi wanataka watu wanaoshinda pale, na mimi naondoka asubuhi. Unaona changamoto inayomkuta mama wa sokoni. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo anashindwa kuvipata. Unaona kunakuwa na changamoto kubwa na umerudishwa, lakini tunaona changamoto bado ni zile zile. Sasa ukija kuangalia kwa mfano kama sisi watu wa masokoni, naweza nikachukulia kwa hapa soko letu la Mchikichini. Mimi hata kujiandikisha kupiga kura, ina maana nimejiandikisha katika huku Mchikichini. Lakini unajikuta kupiga kura sawa, nitapiga Mchikichini, lakini zile huduma za kijamii nazikosa, nakuwa sitambuliki. Unaona, hiyo ndo changamoto tunayokutana nayo kubwa, na hasa ukizingatia kwanza masoko yetu ya hayaruhusu siasa sokoni. Kwa hiyo sasa unakuta hivyo vitu Vinatusumbua sana, sinakuwa sitambuliki kiurahisi. Na nikajaribu kujiunga kule nyumbani, nikajaribu watu ambao wanaweza wakawa wananifahamu niwe nao kundi moja, lakini bado changamoto ni kubwa. Mlolongo ni mrefu, unakuta unakata tamaa, huwezi tena kuendelea mbele, gharama zinakuwa ni nyingi, usumbufu unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo changamoto tunazokutana na sisi wamama wa masokoni ndo mojawapo kama hiyo. Mojawapo kama hiyo.
Asante. Labda tumsikie mwingine pia, mnasikie wengine pia.
Ndio.
Tukiachana, kabla hatujaenda kwenye upande huu wa changamoto, natamani kwanza pia nijue au tufahamu nafasi mlionayo kama wanawake katika jamii.
Ndio.
Tunajua mko masokoni ni moja ya sehemu ambayo mnajiingizia kipato, lakini nafasi gani mlionayo kama wanawake wajasiriamali katika jamii yenu na swala zima la maendeleo kwa ujumla?
Ndio. Sawa.
Labda tumsikie na mwingine. Wote lazima tuongee.
Kwa jina naitwa Juliana Richard. Mimi ni mfanyabiashara wa soko la Mchikichini upande wa vioski, lakini pia ni katibu wa umoja wa wasomu hapa soko la Mchikichini. Mimi nitazungumzia kwenye fursa kwanza. Pamoja na fursa zilizozungumzwa na wenzangu, lakini pia sisi wanawake zipo fursa za kugombea uongozi kwenye maeneo mbalimbali, masokoni kwetu na kwenye jamii tunakotoka, fursa hizo zipo na ushiriki wake zimewekwa wazi. Naweza nikasema kwenye upande wa ushiriki wa nafasi za uongozi hazina kipingamizi, lakini huko nyuma kulikuwa na mifumo dume. EFG ilipoingia masokoni ikaelimisha namna ya kupinga ukatili wa kijinsia, ikiwa ni pamoja na mwanamke kupewa nafasi ya kushiriki uongozi. Kwenye nafasi hiyo imekaa vizuri, na masokoni, naweza nikasema masokoni kote sehemu kubwa wanawake wana nafasi kubwa sana ya kugombea uongozi. Na wanawake pia tulipewa elimu ya jinsi gani ya kusapotiana kwenye mwenzetu anapogombea nafasi ya uongozi. Mwanzo ilikuwa kwa sababu ya kutopendana, inafika mahala kura zote anapewa mwanamume. Kwa hiyo tunakatiliana sisi kwa sisi. Lakini kwenye sehemu hiyo nafasi tunazo, na kwa soko la hapa Mchikichini naweza nikasema sehemu kubwa wanawake wameshika nafasi za uongozi. Lakini pia kwenye jamii nako tunayo nafasi ya kwanza kutoa elimu kwa wamama ambao bado hawajajitambua na kujua kutetea haki zao, hususan fursa kama hizi zinapotoka. Mfano mimi naweza nikatoa mfano mzuri tu kwenye hizi hela za 10% hizi, upande wa sehemu nako kama mimi nakaa Chanika, wamama wengi walikuwa wanajua hizo hela labda ni za watu fulani, lakini baada ya kupata elimu ya kwamba hizo hela ni ya mtu yeyote, Mtanzania, mwanamke yeyote, mjasiriamali ambaye ana uwezo wa kuizalisha na akairudisha. Na walikuwa wanaziogopa kwa kujua kwamba ukichukua mkopo tegemea kufilisiwa. Kwa hiyo niliwahamasisha, lakini pia kwenye heka heka ya kugombea mambo ya uongozi kwenye kamati mbalimbali kwenye mashina yetu, pia niliwaambia kwamba wanawake, naomba mjitokeze mnapoona wenzenu kwenye kipindi cha kampeni wamama wanajitoa kwa wingi, pendeni sana kujitokeza, kuacha shughuli zenu na kwenda kukutana na makundi mbalimbali. Kwanza mjifunze, mnapotoka mnajifunza kujua kwamba kuna mambo gani huko mbele katika nchi yetu. Kwa hiyo unapojifunza unapata nguvu na hamasa ya kutamani na wewe kuwa mtu fulani. Msibaki tu kuwa wamama wa majumbani. Kweli kwenye mtaa wangu kuna dada mmoja alithubutu kugombea nafasi kwenye tawi kama kamati, katika kamati hizi za nafasi ya mwenyekiti wa mtaa huwa kuna wajumbe kama watano. Kwa hiyo amehamasika na bahati nzuri amepita kwenye ile kura ya maoni ya mwanzo. Tunasubiria sasa kwenye ule uchaguzi wa kwenda kuwapitisha kuwa rasmi. Lakini pia kwenye hii mikopo tuliwatia nguvu, niliwahamasisha nikamwambia hebu tokeni, tokeni. Na bahati nzuri hata wale watiania kwenye nafasi za wenyekiti wa serikali za mtaa walikuwa wanahamasisha sana hawa wamama kwamba tokeni kwenye hizi pesa, msibaki mnalia hatuna mitaji, hizi hela ni za kwenu.
Kwa hiyo wamekwenda, lakini haya tunayolia sisi sokoni na kule mitaani wanalia, wamekwenda kukutana na changamoto. Hela hizi zimerudi sasa, zina masharti magumu magumu magumu, wamekata tamaa. Kwa hiyo hatujui sasa hela hizi kwamba zitamnufaisha nani. Yule mlengwa aliyekuwa amelengwa ni kwamba bado anazidi kurudi nyuma na kukata tamaa. Kwa hiyo zimeletwa kama kiini macho. Kwa hiyo kwa upande wa fursa mimi niishie kwanza hapo.
Ni kujua fursa mbalimbali hapo zilizopo hapa sokoni. Kuna fursa gani ambazo nyie mnaweza kushiriki au mnashiriki? Tumesikia hapo kuna swala la mikopo 10%, lakini upatikanaji na uwezeshaji bado kunakuwa kuna changamoto. Wewe unasemaje?
Kweli katika tulivyoona, japokuwa hii pesa imerudi na tumepewa uhuru wa kuitumia hii pesa, japokuwa ni pesa yetu ambayo tunachangia sana, tunatoa ushuru, tunatoa tozo mbalimbali. Serikali imeona hiyo lazima irudi kwetu tupate tunufaike. Lakini tukiangalia wajasiriamali wa masokoni wanafanya kazi kubwa na wanachangia vizuri sana. Tena saa nyingine tozo zinakuwa 3 na 4. Na mtu mmoja anaweza kalipa tozo 3 au 4 au 2 kwa mtu huyo mmoja, kwa biashara hiyo hiyo moja. Kutokana pale jinsi kama mimi naongelea kwa mimi kwa jina naitwa Mariam Rashidi na ni mfanya biashara soko la Kigogo Sambusa. Soko langu mimi ni soko la jumla la kuuza bidhaa mbichi ambazo zinatoka mkoani, watu wanakuja wananunua pale. Lakini mteja anapokuja kununua mzigo, kwanza unapofika pale inatakiwa ulipe ushuru, hiyo ni sheria. Na ukishabebwa ule mzigo, na kama kuna mteja anatoka labda soko la Ilala, sababu sisi kama mwenyekiti wangu aliyotangulia kusema hapa, sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo changamoto ya mwanamke mwenzio wa sokoni kwa soko lingine tunajuana. Hivi hata ukiniuliza soko gani na kutajia wanawake karibu wengi tu katika, kwa sababu ya kufahamiana. Tunashukuru shirika la EFG kwa kutuunganisha. Tumefanya kufahamiana na kuyafanya mambo yetu kwa pamoja, changamoto zetu kukimbizana kwa pamoja, tunazitatuaje? Kwanza tushukuru sana kwa hata hii taasisi iliyokuja kuongea na sisi, wao hawa watu waweza kuongea na sisi kupata changamoto zetu. Tunashukuru sana kwa sababu shirika la EFG imetutoa kwenye kiza kutuweka kwenye mwanga, na tunapenda sana kuendelea huu mwanga kuonekana zaidi. Kikubwa zaidi, fursa zinakuja za sokoni, kama tunaongelea kwenye swala la mkopo, sababu ndio kila kitu. Kwenye benki hatukopesheki. Kwa sababu gani? Wana masharti makubwa. Lakini ule mkopo umetolewa kwa fursa ndogo, lakini masharti yaliyowekwa ni yale yale kama alivyotangulia kusema mwenyekiti mwenzangu. Mimi baada ya kuona fursa ya sokoni nimebanwa, lakini baada ya kutoka kupata elimu ya shirika la EFG nimeona bora niende nikajiunge nyumbani. Mimi nyumbani ni mjumbe kwanza msaidizi wa shina, halafu ni mwenyekiti wa UWT tawi. Kwa hiyo fursa nyingi za kwenye chama mpaka serikali zikija zinanifikia kupitia nani wenyekiti wangu wa jumuiya. Bahati nzuri ilivyokuja hii fursa, mimi nilimuita baba maendeleo katika eneo langu, lakini mwanamke wa sokoni nikimuuliza anasema mimi sijulikani. Sasa yeye tunafanyaje Mariamu? Wewe umeenda kupitia kwa njia yako na mimi nije na unanisaidiaje? Tukaona hili swala bado tuendelee kupiga kelele au kulisemea ili tuweze kuangaliwa. Mfanya biashara wa sokoni tulilalamika, tulijibeba mpaka tulifika mpaka Dodoma kwa kupeleka malalamiko yetu. Mwanamke wa sokoni au mfanyabiashara wa sokoni amesaulika, lakini mwisho wa siku yamerudi yale yale. Tunatakiwa twende nyumbani katika mitaa tunayoishi tuandike katiba. Changamoto hiyo ninayo huko nyumbani. Juzi na jana nilikuwa na changamoto ya katiba kwa kule, kwa sokoni hajui. Sasa huyo kuandika katiba wengi wao hawajui. Hiyo hiyo katiba anaigharamia, anatoa 30,000, anaandaa katiba stationary, lakini baadaye anatoa 30,000 aende kwa ajili ya kupeleka kwenye kusajiliwa. Ule usajili anaambiwa kabisa usajili ni shilingi 30,000, unapewa control number utaenda kulipia sawa. Na kuandaa katiba yeye mama kama mama hawezi, ametoa kwenye stationary anaandaliwa, ametoa hiyo shilingi 30,000. Hiyo hiyo katiba anaibeba anaipeleka kata, anaambiwa kuna kasoro. Anarudisha, anaambiwa kuna kasoro. Sasa kwa kusema kweli, huu mkopo kwa wanawake sio fursa. Japokuwa mama yetu ametoa upendeleo mkubwa kwa wanawake, lakini kwa sisi wanawake bado imekuwa sio fursa kwetu, japokuwa ni wachangiaji wakubwa wa tozo.
Tunachangia sehemu nyingi. Kila sehemu unapo, yani ukiingia sokoni wewe mwenyewe tayari umeshakuwa nani gharama. Ukienda chooni gharama lazima inakubalika. Tukienda kwenye meza lazima utachangia. Umeagiza mzigo umekuja, lazima utachangia kwenye ushushaji wa mzigo. Mzigo mwanamke kaubeba kautoa pale kaupeleka sokoni Ilala pia atachangia tena. Kwa sababu hapa mimi naongea siongelei soko langu, naongelea masoko yote kwa sababu tunafanya kazi masoko yote. Umeona? Kwa hiyo mwanamke wa Ilala naye akishatua chini ule mzigo wake, naye pia gharama anachangia. Ukija kwenye soko la Mbagala, kwa sababu waga tunatembeleana katika masoko kujua changamoto zetu. Kwenye soko la Mbagala huyu mtu anapitiwa na TRA. Umeona? Kwanza TRA analipa, alafu ukiangalia anakuja analipa tozo ya soko. Mshuru mara mbili hapo. Alafu anakuja analipa kuna tozo ya taka ya usafi analipa hapo. Alafu anakuja anaangalia analipa, yani kuna tozo nyingi, lakini bado fursa yetu ya ile tunachokichangia kuja kwenye mikono yetu imekuwa bado kuna kikwazo. Hatuna uhuru wa kupata ile pesa, bado changamoto yetu tujapokuwa tulitoa tukasema twende Dodoma tukaipeleke, lakini bado imerudi kwenye mfumo ule ule. Kwa hiyo sisi tunachokiomba wa serikali iangalie wanawake wa masokoni wanawasaidiaje kupata mkopo.
Mkopo.
Labda kama utaniruhusu nitoe na ushauri. Ushauri na utoa. Mimi natambulika na manispaa. Natambulika kama mimi ni mfanya biashara soko pale. Maana mimi niko toka mwaka 2006. Kwa hiyo najulikana Mariamu ni mfanya biashara wa soko la Kigogo Sambusa. Sasa leo mimi nilikuwa na shauri wale wa mitaani wanaoishi mitaani, fursa hii wapitie kupitia mitaani, lakini kwenye masoko tutengenezewe utaratibu wetu, yani sisi tupate mkopo kupitia katika masoko, kwa sababu masoko pale sisi kuna uwezo, meneja ya soko anatutambua, mwenyekiti wa soko ambao ni mdau tunamchagua sisi wenyewe anatutambua, viongozi kamati ya soko yote inatutambua. Je, wao ingekuwa ni dhamana kubwa kwa sisi kupata mikopo, na kama wao watakuwa na changamoto na sisi changamoto yao tungeweza kuitoa, kwa sababu na wenyewe pia wanakuwa na changamoto. Kulikuwa na changamoto upate kizimba mpaka utoe ngono, ipo. Ulikuwa upate kizimba uwe na mtu wa karibu, lakini sasa hivi hiyo tumeipiga vita, imeshaanza kuisha. Sasa kuna changamoto la mkopo tungesimama nalo, lakini tunaomba kama serikali iangalie mwanamke mfanyabiashara wa sokoni, anatoa tozo lakini fursa anaikosa. Wengi wao wameshaanza kukata tamaa kupitia hii fursa ya mikopo iliyokuja. Nilipotoka nafasi za kugombea nafasi za serikali ya mtaa, nilisubiri siku ya tarehe 29, tuko kwenye kikao cha wajumbe wote na kamati ya siasa pale. Mwenyekiti anaaga anasema leo tarehe 19 narudisha muhuri wa serikali ya mtaa na ofisi itabaki na watendaji. Basi nikasema sawa. Baada ya pale mimi pale pale siku ile ile mimi nilinyanyua kidole kwa sababu mwenyekiti wetu alituuliza ambao wanaotaka kutiania au wanaotaka kugombea. Mimi nilinyanyuka nikasema mimi nagombea nafasi ya uwenyekiti. Hilo neno liliwastua pale, walistua mpaka wakaanza kupiga kelele, jinsia jinsia jinsia. Dakika tu likaenea paka pale mtaani kote, nagombea. Sasa naona ile yule mwenyekiti aliyepita, kwa sababu nilikuwa mgombea tena na anania kugombea tena, naona alipata taharuki. Kwa hiyo sasa nikaanza kupata vitisho.
Umekuwa mpinzani sasa.
Japokuwa tuko wenyewe ndani, nikaanza kupata vitisho. Kwa sababu vile vitisho ilienda, mwisho wa siku aliamua kunipigia simu. Ananitisha sasa kwenye simu. Lakini kadri alivyozidi kuongea nikapata akili, nikasema mbona ananitishia? Nikabonyeza kwenye kumrekodi. Basi mimi nikawa namwambia tu, sikia nikwambie, ngoja tupambane alafu tuone atakayepita ndio huyo huyo. Mbona wewe unakaa vikao kabla ya wakati bado, hata kurudisha muhuri bado ulikuwa unakaa vikao, lakini mimi nilikuwa sehemu ndio na ulikuwa tushirikishi. Ila leo mimi baada ya kusikia wewe umeachia muhuri tu mara unaanza kuzuia.
Hapo hapo kabla hujaendelea, nini kilikufanya uhisi kwamba unaweza ile nafasi ya uwenyekiti?
Kwa sababu niliona naweza, ni kiongozi ndani ya UWT miaka awamu ya 3 sasa. Kwa hiyo nilipima kabisa masuala ya kijamii
Kama yapi kwenye mtaa wako?
kwenye mtaa wangu. Kuna changamoto za usafiri, Kuna changamoto za soko na nilipambania mimi kama mimi, nilienda katika baadhi ya ofisi kama polisi Chang'ombe kuonana na mkuu wa trafiki kuhusu swala la usafiri ndani ya mtaa wangu nikiwa kama katibu wa soko. Aliniambia pale, hapa haiwezekani, wewe kama nani? Mimi nikamwambia mimi ni katibu wa soko. Akaniambia wewe una nafasi ya kuja kutoa mamlaka haya, mtume mwenyekiti wako wa mtaa ndo anaweza kuwa na mamlaka ya kuja kuomba vitu kama hivi ya usafiri. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu yeye ndo alizuia baadhi ya magari asije, mnasema kwenu mmeenea, kwa hiyo ndo maana magari hayaji kwenu na siwezi kuruhusu mpaka yeye mtume haje aruhusu. Nilipomfuata yeye alinikatalia. Alisema siwezi kufanya kitu kama hicho na mimi sijaenda kuzuia. Lakini askari kule niambia nini amezuia. Yeye mwenyekiti ameniambia hajazuia. Kwa hiyo mimi nilikuwa na uchungu wa mtaa, yani na hasira, nasema kwa nini? Alafu utakuta saa nyingine napata fursa nyingi kama ile fursa ya Majaliwa ambayo ya JKT watoto kusoma, fursa ya Samia ile. Sasa utakuta vitu vile nasikia katika mitaa ya wenzetu, sisi hatusikii. Kwa hiyo mimi nilikuwa najiforce hata nikisimama katika mikutano ya mitaa ile na force kunyosha kidole, alafu nasema mwenyekiti, kuna fursa za JKT. Mimi napenda kuwatangazia watu waende wakagombe nani wakajifunze masomo ya JKT, yani natoa maelekezo kama nilivyopewa. Kwa hiyo hicho pia kilinipa chachu ya kugombea, yani na maumivu ndani ya mtaa wangu. Barabara ndani ya mtaa wangu hakuna hata moja. Tukienda kwenye vikao vikubwa na subutu na nyanyua kidole namuuliza mbunge, nakwaje mbunge natusomea taarifa za mitaa ya wenzetu wana barabara za zege, mbona ndani ya mtaa wetu hakuna? Mbunge anasema nina mitaa 20, nina kata 29, nina mitaa nitajia sijui 100 na ngapi. Kutambua sio rahisi, mpaka mwenyekiti wenu aje kwenye vikao vyao vya DC alete taarifa yake. Nataka nikuulize hapa hapa Mariam, naomba mwenyekiti wako si upo, nimuulize, aliulizwa kweli mwenyekiti, una taarifa ulileta kuhusu masuala ya barabara? Alisema eti ndo nalifanyia kazi. Kwa hiyo ile pia ilinitia chachu ya uchungu kutaka kugombea nafasi ya uwenyekiti. Lakini nikawa sijakata tamaa. Japokuwa ile nafasi nilikuwa nimepigwa vita sana, nikasema hapana. Basi sasa kwa sababu ni yangu nisiingie katika serikali ya mtaa. Nikamwambia basi juu ya hayo, kwa sababu naona kama kuna vitisho vingi, nagombea ujumbe. Nikafatwa na watu nikaambiwa wewe labda ugombee viti maalum. Nikaambia sawa, kwa sababu sinataka kujifunza, ni yangu niingie hapo serikali ya mtaa. Nikakubali, nikaambia sawa. Nikakubali, nikaingia na nikachukua fomu ya viti maalum. Kabla tu kwanza tumeingia, kula zimepigwa, kwenye kuhesabu tukaambiwa tutoke nje. Tumetoka nje, mule ndani wamebaki wenye viti tu. Wenye viti kula zimehesabiwa, mwisho wa siku tukaambiwa turudi ndani. Mimi nimefanya kusomewa, lakini sikuithibitisha kula yangu kwa kuiona kwa macho hivi niambiwe umepata kula kadhaa umefeli. Hapana. Mwisho wa siku nimekuja kusomewa na kula 41. Lakini uchaguzi ule wa kwetu ulikuwa ni mgumu, wamepiga watu wa kutoka mitaa mbalimbali, yani fujo zilitokea, watu wa vijiweni walikuja kupiga ambao si watu wa mtaa husika. Sikukata tamaa kwa sababu sisi kwenye Chama cha Mapinduzi huwa tunasema mtu kwanza pale kwenye kula za maoni, lakini huku tunakokwenda nako tunasema chama kwanza. Kwa hiyo mimi nililizika, lakini bado sijakata tamaa kwenye kupambania masuala ya kijamii kwenye mtaa, sikati tamaa, na kwenye masuala ukiangalia kwenye utafutaji wangu wa riziki kama kwenye masoko, sikati tamaa. Kwa hiyo mimi kupambana ili kujua jamii yangu nikoje na kwenye biashara zangu nikoje.
Asante. Haya, mama anatuambia hapa mapambano yanaendelea. Lazima kieleweke. Sasa turudi kwa, nataka mwingine, nataka pale dada aongee, aniambie. Unadhani labda kule, sio kudhani, unafahamu kule kwenu nyumbani changamoto. Tunajua muda mwingi mko masokoni, mko kwenye purukushani. Nyie kama wanawake, changamoto zako kule nyumbani unazifahamu zinazoendelea kule mtaani kwako? Haya, umejiandikisha kupiga kura? Umejiandikisha hapa? Hebu mniambie sasa, unajiandikisha sokoni, wewe unakaa Chanika. Mnadhani hapo katikati swala zima la uboreshaji wa huduma za kijamii tutapata kitu kile ambacho tunakitamania? Sasa nataka mtu aseme. Nataka mtu aseme sasa. Huko unapiga kura Mchikichini, unakaa Chanika, huduma ya kijamii, watoto, familia iko Chanika. Hapa katikati mnaonaje?
Mimi naitwa Ziada Omari, nafanya biashara kwenye soko la Mchikichini.
Hiyo kidogo inakuwa ngumu. Ndio bado changamoto ile ilyorudi pale. Huwezi kujulikana kule ukakosekana huku, kwa sababu kule mitaani haupo. Ushajiandikisha huku. Kule utaenda utasema wewe kama nani? Bado itakuwa ngumu. Lakini mimi kama mimi nimejiandikisha kule kule mtaani kwetu. Lakini kama hivyo nilivyosema, siku ya kula hatujapiga kula. Yaani hiyo ofisi kwenda pale, huo mtiti wake, hizo ngumi, wagombea kwa wagombea wenyewe ndio wamejaa humo ndani. Kwa hiyo sisi tumeishia kule nje. Kuanzia asubuhi tumeambiwa saa 2 mpaka tumefika saa 8.
Hiyo kura gani mlikuwa mna za maoni za mwanzo?
Au za mwanzoni zile. Mpaka saa 8 hatujapiga kura, tupo hapo. Mpaka watu mmoja mmoja wanakata tamaa wanaondoka. Kweli na mimi mwenyewe kufika saa 9 nikaondoka.
Huyo.
Huyo, kwa hiyo tumewacha pale wagombea ndio wanapigana humo ndani, hawataki kutoka. Wanaambiwa mtoke nje, watu wapige kura. Nyinyi mshaweka mawakala lakini hawataki. Wagombea wote sijui wangapi, wote wako mule ndani. Kwa hiyo chumba hakiingiliki, sisi tumeishia nje. Kwa hiyo kura nyingine, yani tuseme asilimia nyingi hatujapiga.
Mesha nje.
Kwa hiyo hata kile kwenye chama wenyewe mule ndani figisu figisu zipo. Achana za nje, mule mule ndani wenyewe, hiyo kura za maoni hizo, figisu figisu ni nyingi. Yaani kiatu kibao tumepiga kura tumetoka.
Lakini kujiandikisha tumejiandikisha hapa.
Kwa hiyo changamoto kujiandikisha, tumejiandikisha.
Kwa hiyo ina maana siku ya uchaguzi wote tutakuwepo kupiga kura.
Tutakuwepo kupiga kura. Lakini ile haki yetu ya kwanza na maana hatukuipata.
Hamkuipata.
Sitabidi tuchague mtu tunalotaka. Kwa hiyo watu wengi hatukupiga kura. Yaani pale ofisi haitamaniki, yani ugomvi, watu wanapigana wale viongozi wenyewe waliogombea. Kwa hiyo nyinyi,
Katika swala la uchaguzi wa viongozi, unatamani viongozi wako wawaje?
yaani mimi nilitamani viongozi tubadilishe, wanawake pia wawe wengi kwenye mtaa. Lakini sasa fursa zenyewe ndio kama hivyo, mtazikosa nyinyi. Kweli wanawake wengi mmejitokeza, lakini wanawake wengi ndio hampigi kura, mshazuiliwa pale. Mnategemea hata yule mwenzenu mnaopendekeza atapita? Ndio kama alivyosema dada hapa, natoka watu wa mitaa huko, wanaume wamekuja na mabodaboda na nini, wamekuja pale. Utategemea yule mnamtakania atapita? Kwa hiyo changamoto zilizokuwepo mitaani ndio hizo.
Mwingine anasemaje? Labda tumsikie na mwingine. Dada hapa.
Mpe Mariam.
Kwa jina naitwa Mariam Samson. Mtanisamehe kidogo na kifua.
Sawa.
Kwa jina naitwa Mariam Samson, natokea soko la Kampochia rangi tatu. Mimi ni fundi cherehani nashona. Kwanza tumshukuru Rais wetu Samia kwa kutuletea huu mkopo wa 10%. Tunamshukuru sana kwa hilo. Ila sasa sisi wafanyabiashara wa masokoni si rafiki kwetu. Kwa sababu gani? Tunaamkia masokoni, tunashinda masokoni, tunafanya kazi masokoni. Kwa mtaani hatufahamiki. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ituangalie kwa jicho la pili wafanyabiashara wa masokoni. Kwanza kabisa wafanyabiashara wa masokoni tunachangia asilimia kubwa sana pato la serikali. Kwa nini? Mfano tunakuwa na nini? Tunalipia manispaa. Mfano kama mimi nizungumzie soko langu, lakini sio mimi tu, asilimia kubwa masoko yote kuna ushuru wa 500 500 kila siku, kuna ushuru wa 200 200 kila siku, bado kuna ushuru wa mabanda, tunalipia banda, yani kizimba, tunalipa kizimba kila mwisho wa mwezi, sio? Haya, tunalipia kizimba, tunalipia ushuru wa 500 500 kila siku, tunalipia 200 200 ya usafi kila siku, bado na leseni tunakata. Mfano kama mimi hapa fundi cherehani nilipie kizimba 15,000 kwa mwezi, miezi 6 sana shilingi ngapi? Haya, 90,000, sio? Nitoke hapo nilipie 500 500 kila siku ya manispaa, mwisho wa mwezi bei gani? Haya, nitoke hapo nilipie 200 200 kila siku. Umeona? Bado na leseni nikate. Kiukweli inatuumiza sana wafanyabiashara masokoni. Inatuumiza kiasi kwamba ndio hivyo, kwa sababu unafanya kwamba upambane ili uchangie nini? Uchangie mapato ya serikali yako. Sasa zikija fursa kama hizi, watu angalie kwa jicho la pili. Wafanyabiashara wa masokoni wangeturuhusu tukaunda vikundi vya wafanyabiashara wa masokoni. Umeona, kuliko ile kusema kwamba mpaka kule kwenye makazi yako unakokaa, kwa sababu kule hatufahamiki. Natoka asubuhi kurudi usiku. Mimi makazi yangu sokoni. Kwa hiyo mimi ningeomba sana serikali ituangalie kwa jicho la pili wafanyabiashara wa masokoni. Langu nilikuwa ni
Asante, asante. Sasa unataka kuongezea? Aha. Ah, haya haya haya.
Asante. Mimi nataka niendelee, nilikuwa natamani kutoa ushauri kwa serikali. Hata tulipokwenda Dodoma tulipeleka mapendekezo yetu. Kuna mashirika ambayo yasiyo ya serikali, serikali wanashirikiana nayo kufanya kazi, kwa sababu serikali pia huwa wana heshima ya mashirika yasiyo ya kiserikali kufanya nayo kazi, na wanasaidia mashirika yasiyokuwa na kiserikali yanasaidia kuwafikia jamii. Kwa mfano kama hivi nyinyi Twaweza mmetufikia, EFG walitufikia. Kwa hiyo nyinyi ni rahisi sana kujua changamoto zetu kuliko serikali ambayo anakuwa amekaa tu huko lakini hajui changamoto zetu. Kwa hiyo kupitia yale mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofanya na wamama masokoni, yani katika haya makundi maalum, nichukulie makundi maalum, basi wangetumia haya mashirika yasiyo ya kiserikali waweze kuchukua hii mikopo iweze pia kusaidia mashirika yasiyo ya kiserikali yasaidie, kwa sababu mbona yanasaidia katika mambo mengine. Kwa hiyo hata kwenye mambo hayo ya fedha, basi waachie hata mashirika yasiyo ya kiserikali na wenyewe wasaidie. Kwa mfano ukiangalia kama shirika la EFG, sisi tumeanza kufanya nao kazi siku nyingi, wanatujua na wametufundisha elimu ya kuweka na kukopa, yani vikoba. Wamefanya na sisi kazi, wanajua namna gani, wanajua changamoto, mahali gani tumekosea. Unajua unapokosea ndipo unaporekebisha. Mahali gani hapa tulipoanza palikosewa mahali fulani, kwa hiyo ikitokea tunarekebisha mahali fulani mpaka tunaweza tukaenda vizuri. Kwa maana hiyo ni namna gani ya kuweza kutafuta namna ya kuweza kuwasaidia hawa makundi maalum ambayo tuko masokoni. Na ukiangalia masokoni tunapata nini? Tunalipa ushuru. Na kama tunalipa ushuru, ule ushuru wetu badala zile fursa zitufikie sisi, zinaenda kuwafikia watu ambao hawalipi ushuru. Unaona? Kwa hiyo unajikuta sisi tunaumia. Sawa, ni kweli sisi ndo tunalipa ushuru, sisi ndo tunachangia pato la serikali, lakini inapokuja fursa hainifikii mimi ninayechangia pato la serikali, hainifikii, inaenda kumfikia mtu mwingine ambaye yuko nyumbani huko amekaa. Hivi tuchukulie mfano, mtu ambaye anauza mboga mboga yuko pale barabarani, analipa ushuru gani yule? Anachangia nini pale kwenye pato la serikali? Ndo walio wengi huko nyumbani na ndo wanaopata hizi fursa. Sina maana kwamba wasipate. Mimi nataka wapate, na sisi tunaochangia pato la serikali na sisi tupate. Alafu nitaongelea kidogo kuhusu changamoto za sisi masokoni.
Sawa sawa. Ndo nilitaka nije hapo. Ehe, ndo nilitaka nije hapo, lakini pia kabla ya kuja kwenye changamoto, tumezungumzia zile fursa mbalimbali, lakini pia tumeongelea masuala ya tozo, ushuru. Dada ameelezea hapa tozo, ushuru mbalimbali ambao mnatozwa kwenye maeneo ya leseni. Tukiangalia vyote hivyo, uchangiaji wote huo, vipi katika uboreshwaji wa huduma katika maeneo ambayo tunasema sasa nyie ni maeneo ya kazi, si sokoni ndio maeneo yenu ya kazi? Nataka nianzie pale kwa mama. Ehe, uboreshwaji ukoje? Hela yetu inaenda, tunakatwa, tunachangia, lakini huduma zikoje sasa?
Kwa jina mimi natokea soko la Kampochea. Vile vile ni mjumbe katika kamati ya soko. Vile vile mtaani kwangu ni katibu wa wajane. Katika uboreshaji wa soko letu, katika masoko mawili ambayo sasa hivi yanatakiwa kufanyiwa uboreshaji na soko letu linatakiwa kufanyiwa uboreshaji. Kwa maana hiyo tumeshaletewa taarifa kuanzia sasa, siku yoyote wanaweza wakaja wakaanza uboreshaji kwa mwaka huu
Soko gani hilo?
la Kampochea Mbagala.
Kampocheni, sawa.
Kwa hiyo wametuambia siku yoyote, yani tujiandae. Tunaweza wakaja wakavunja soko wakaanza uboreshaji.
Sasa huko ni huko na huko wengine soko lingine, wengine wao huduma ziko hivyo. Kwa hiyo tunamaanisha kile tunachokitoa kinaenda sambamba na utekelezaji. Kile tunachotoa, tunachokatwa kinaenda sambamba na utekelezaji, maboresho, huduma.
Sio kweli.
Ehe.
Kwa mfano mimi ninaongea hivyo kama alivyosema kiongozi wangu, so mimi ni mjumbe kwenye kamati kuu ya masoko Tanzania. Tunaongelea hata na mikoani changamoto zetu zinafanana. Kwa kweli uboreshwaji wa masoko, serikali inachukua tozo, lakini uboreshwaji unaboreshwa kidogo kidogo. Hapa Twaweza, nataka nikuambie dadangu, nenda soko la Ilala. Leo mvua si ndio imenyesha? Nenda soko la Ilala.
Nimepita hapo.
Pale soko la Ilala utafurahi. Lakini utaangalia mtu anakula hapo hapo. Serikali inapita hapo hapo inachukua ushuru. Soko la Ilala mimi nafikiri nazaliwa, mimi soko la Ilala nimelikuta. Mimi nazaliwa, mimi nimezaliwa Ilala mtaa Arusha. Lakini nazaliwa soko la Ilala nimelikuta. Sasa angalia leo paka lilivyo. Lakini sikatai shirika la Equality for Growth baada ya kutugaia elimu, maana hili shirika limeanza toka mwaka 2008. Mimi hapa nilipo paka mimi uparaligo nimeupatia masokoni. Mimi sasa hivi ni msaidizi wa kisheria wa masokoni. Nimeupatia sokoni. Lakini baada ya kuona wanawake wanaweza na wanawake hawa nikiwajengea uwezo kumbe wanaweza kupiga hatua. Ndio maana ile shirika lilituganda sana kwa kutujaza sana elimu. Tukaanza kupiga kelele. Kelele zetu zimesikika. Ndio maana unaona soko la Kisutu limejengwa. Ndio maana unaona soko la Feri limejengwa. Ndio maana unaona soko la Geza Ulole limejengwa. Ndio maana unaona soko la Kiwalani limejengwa. Ndio maana unaona soko la Kinyerezi linajengwa. Na soko la Gongo la Mboto limeboreshwa. Unaona soko la Pugu nani Kigogo Fresh. Kule tulikuwa tunashawishiana mpaka wanawake, tunawaambia wanawake wenzenu leo gomeni. Nafikiri Mheshimiwa Magufuli kule aliwaambia wana haki ya kugoma mpaka soko lijengwe. Aliliona hilo. Lakini ukiangalia pato linaondoka kubwa, lakini uboreshwaji kidogo kidogo. Kikubwa zaidi tunapata mateso. Sasa hivi tunalalamika sana, masoko yanaboresha lakini hatuna sehemu ya kumstiri mwanamke. Mama ananyonyesha. Tunakaa siku 40 tu, lakini mama akishatoka pale anakuja sokoni, akikaa nyumbani atakula nini? Wengine wajane wameachiwa watoto wanasomesha, wengine wataraka wameachwa na waume zao, wengine wako wana waume lakini vipato vyao vidogo. Ukitaka kumjua mwanamke masikini, nenda sokoni. Hapo ndo utamjua mwanamke masikini. Nakwambia hivyo, nina ushuhuda. Wanawake wenyewe kwa wenyewe tunasaidiana kwa changamoto za umasikini wa masokoni. Lakini hili shirika tunalishukuru na tunapenda Mwenyezi Mungu aendelee kuliweka kwa sababu linatupa maono makubwa kuangalia wanawake wa masokoni. Sio hapa, nenda soko la Musoma, nenda soko Tanga, nenda Mbeya. Kauli zetu ndo hizi hizi zinafanana. Hili shirika lina mikoa 9, mikoa 10. Lakini hawa sisi ninavyokuambia hapa, naweza nikaongea na mtu wa Mwanza akaniletea dagaa. Naweza nikaongea na mtu wa Mbeya akaniletea ninachokihitaji. Lakini unaangalia wanawake tunajituma sana, ila uboreshwaji wa mwanamke sisi, na ndio maana tunakufa mapema sasa hivi wanawake. Chunguza tu. Kwa sababu mwingine wanawake wanaondoka sokoni, anakuwa mwanamke wa sokoni, lakini changamoto kimfika mwisho wa siku, nenda ndani ya miaka 3 tuliokomaa ndio kama sisi tuko miaka mingi na tunapiga hatua kwa sababu ya elimu ya shirika la EFG. Kwa sababu sipendi kwanza, mimi kama mimi sipendi kuonewa na kiongozi, sipendi kuonewa na mfanya biashara mwenzangu, lazima hapo kieleweke na haki yangu niipate. Sasa basi, na hii pia tunaililia haki yetu sisi wanawake wa masokoni. Hatuna sehemu ya kunyonyeshea, japokuwa hayo masoko yanaboreshwa. Nenda Kisutu, kuna sehemu rasmi pale. Soko ziko zuri. Kuna sehemu ya kunyonyeshea pale? Hakuna sehemu ya kunyonyeshea. Na kibaya zaidi, mimi naongea hivi, nafikiri watu wengi watakuwa wananiona. Tuwaongee kabisa na hata hawa maafisa wetu. Maafisa wetu wanajua ofisini tu, hawajui changamoto zinazotupata sisi ndani ya masoko mule. Kwa hiyo natakiwa pia tuangalie ndani ya huduma ya soko. Mzazi amejifungua, amezaa na mtoto, anataka kunyonyesha, anaenda kwenye choo. Choo changu mimi kina matundu 4, lakini lile soko ukitaka kufanya ile soko nafanya kazi usiku. Saa 9 ndio soko la Kigogo Sambusa. Kama unamtafuta mtu utomuona. Utomuona, watu wanakuwa wengi sana. Choo kile kinafurika, choo vichafu. Sasa hivi tunaambiwa tayari tumeshachukuliwa takwimu, tunataka tuhamishwe, hatujui tunaenda wapi, bado hatujajua tutahamishwa soko gani.
Wanadai wanatulipa. Sasa wakitulipa sisi tukipewa rufaa utaondoka, utajua mwenyewe pa kwenda au utahamishwa kama wewe mfanyabiashara utapelekwa soko husika. Hapo sijajua, hiyo ni mipango yao serikali. Lakini bado tunasisitiza kama serikali inafanya kazi hasa kwa kumjali mtu wa sokoni au mwanamke wa sokoni, watujengee na sehemu za kunyonyeshea watoto, za kubadili nguo. Mama lishe amempa mfanyakazi mtoto wake anamlelea pale, lakini kuna muda anataka kunyonyesha, anatoa matiti pale pale. Haiko kiafya, haiko safi. Anatakiwa aende sehemu husika asafishe nyonyo,
Akajistiri.
ampe mtoto wake kwa kunyonya. Huwezi kusafisha nyonyo pale mbele za watu. Mwisho wa siku anachukua mama na majasho nini, anajifua, anamfunika tena nguo mtoto, ananyonya kwenye mazingira sio rafiki. Alafu ukiangalia mtoto kadogo tu unaambiwa ana TB. Mtoto mdogo tu unaambiwa sijui ana maradhi gani. Kumbe chanzo cha maradhi tunacho. Ukiangalia afisa yangu nakwambia wanawake wa masokoni wana changamoto kubwa. Anakuja sokoni, yuko kwenye hali ngumu, anaenda hiyo sehemu choo husika, choo kina matundu mawili, wao wako wengi, nini kinatokea? Anaathirika. Kwa hiyo mimi nasema serikali na kupitia elimu tuliyoipata shirika la FG, bado tunaendelea kuiomba serikali yetu tukufu iendelee kusimamiwa na mama rais wetu Samia, anatusikiliza wanawake. Ila huku watendaji wao wengine wanatufanyia sivyo. Yeye anaongea tunamsikia anaongea, lakini huku wengine watendaji wao wanatufanyia sivyo. Umenielewa? Sisi tushakuja pale kwetu, akaja afisa asema leo mtatoa kila kioski 15,000. Tukamwambia we, hapa sisi hatutoi. Kwanza uboreshaji wa soko tunauhitaji, la pili soko tumejenga wenyewe, tunataka malipo yetu, na kwa sababu ushuru tunatoa. Kwa hiyo mwisho wa siku afisa anahamishwa, anapelekwa sehemu nyingine, anakuja mwingine, anakuwa mpole tu, lakini changamoto ile ya maumivu bado inaendelea kuwepo. Tunaomba soko la Ilala waangalie tu soko la Ilala. Hivi ninavyoongea, waende waangalie tu soko la Ilala. Mimi mwenyewe nimeshawahi kusafisha paka nani uchafu kwa mwenye mamalishe. Ninaye picha hapa. Nilikuwa nawasaidia kusafisha maji ili kusudi watu wakae wale.
Sawa sawa. Unataka kuongezea? Ehe, haya mama ongezea.
Sisi katika soko letu ile la Kampochea yani katika kulipia ushuru wamekuja kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9, kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12 tumeambiwa tulipe, na wengine wameshaanza kulipa. Lakini vile vile kuna tozo lingine limeongezeka, wanaita tax levy, unalipa 5,000 kwa mwezi. Sasa ile tax levy watu wanafanyaje? Wanaipinga. Haiwezekani tulipishwe hiyo tax levy. Kwa hiyo tunaomba hilo nalo mlichukue. Sisi watu wa Kampochea, baada ya kulipa ushuru wote tunalipa tena na hiyo tax levy.
Asante. Sasa kwa nilitamani pia kuwasikia tukizungumzia bado pale pale kwa nafasi mlionayo wanawake wa masokoni na wengine ni viongozi. Vipi kuhusu majukumu yenu ya nyumbani kama wanawake, kama kina mama ambao mnategemewa familia, watu mbalimbali wanawategemea, lakini pia katika jamii kwa ujumla inawategemea. Kule majukumu yenu mnafanyaje fanyaje? Tulizungumzia kwamba muda mwingi mnakuwa makazini, kule utekelezaji. Sasa hivi tunajua kuna watoto wameenda shule, mko hapa. Na kuna wengine wanarudi mchana, mko hapa, mnarudi jioni. Hilo limekaaje?
Kwa upande wa majukumu yetu ya nyumbani, mwanamke kama mwanamke, na hususan hii elimu tuliyopewa na EFG imetupa nafasi ya kugawa muda wako, namna gani utawajibika majukumu ya nyumbani, lakini namna gani pia utakuwepo kwenye maeneo yako ya kwenye biashara. Na kwenye biashara, ili biashara iwe na ustawi mzuri, unapokuwa kila jukumu umelibeba wewe kama wewe, huwezi kupiga hatua. Kwa hiyo biashara au maendeleo yanategemeana. Kwa hiyo kwenye majukumu yetu ya kazi, kuna baadhi wameajiri watu kwa ajili ya kuwasaidia wanapokuwa hawapo, na kuna wengine ambao wanasimama wao kama wao, lakini nyumbani ameweka dada wa kumsaidia. Kwa maana hiyo kila sehemu anahakikisha kwamba anaisimamia, anawajibika. Tumefundishwa mwanamke kama mwanamke anakuwa mwisho kulala, wa kwanza kuamka.
Kwa hiyo ina maana kabla hujaenda kwenye majukumu yako unakuwa umeshaweka uhakika wa kwamba ninavyotoka hapa nyumbani nimeacha mazingira sawa. Lakini pia ninapoenda kwenye majukumu yangu nihakikishe kwamba nimefanya shughuli zangu, lakini nawahi kurudi. Baba naye akirudi kwenye majukumu yake, naye sehemu ya haki yake aipate bila kuangalia kwamba mimi nimechoka au nimetoka kwenye majukumu yangu nimehangaika. Hapana. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo sehemu zote wamama masokoni ni kwamba wanazisimamia kwa uhakika kabisa. Lakini mimi naomba niongezee kwenye sehemu ya, nitapita kidogo kwenye mambo ya kuhusu hizi hela za 10%, yani bado nataka tupatosheleze kidogo. Lakini pia nitapita na eneo lingine ambalo nitakaloguswa kwenye, kama walivyosema wenzangu kwamba bado tunaiomba serikali yetu ni sikivu kwamba hizi hela waangalie utaratibu mzuri wa hao wamama masokoni ambao sio siri ni kwamba wanachangia pato kubwa sana la serikali. Lakini sasa kwenye sehemu ambayo wao pengine wanashindwa kumwamini kwamba wataipataje hela yao, masokoni kumeshaletwa kanzidata ambazo kila mfanyabiashara sokoni ameandikishwa kwa mfumo wa kanzidata. Kwa hiyo anafahamika kiasi kwamba hata hela inapokuja ni rahisi hiyo hela kurudi kuliko hata hao wanaoamini wa uraiani. Lakini kama alivyosema bosi wangu hapa kwamba hatusemi kwamba wasipewe, wapewe, lakini sisi tusionekane kama sisi hatuna maana sana kwenye pesa kama hiyo, unaona. Na kwenye pesa hii ya 10% ni kwamba tunahitaji kwa sababu ni sehemu ya haki yetu. Wajifunze, mabenki yamekuja masokoni. Mfano kama sisi soko letu la Mchikichini, baada ya kuunguliwa moto kwa mara ya mwisho hii 2022, ni kwamba kuna benki nyingi zilikuja zikihitaji kufanya biashara na kufanya kazi na wafanyabiashara. Kwa kuliangalia kwa undani sana kwamba wafanyabiashara wengi wamekuwa hawapati sifa ya kukopesheka. Kwa hiyo wao wakaja na sera moja ya kwamba wanawakopesha wafanyabiashara ili kuwainua kwenye mitaji kwa kutumia tu kigezo cha kwamba kama anamiliki banda. Kwa hiyo kwenye sehemu kama hiyo, benki ambayo imefanikiwa sana kufanya kazi na soko letu la Mchikichini ni Benki ya Maendeleo. Kwa hiyo inamkopesha mfanyabiashara kwa kumiliki tu banda, haitaki kuangalia unakaa wapi, unamiliki nini nyumbani. Kwa hiyo kwa kumiliki tu banda lako, maana yake inaamini na kupitia kudhaminiwa na uongozi wako, ili mradi uongozi ukithibitisha tu kwamba huyu kweli ana kizimba. Kwa hiyo benki inakukopesha, na inapokukopesha maana yake ni kwamba kadiri utakavyoendelea vizuri utakwenda unapanda unapanda mpaka kufikia kiwango ambacho we mwenyewe unaweza ukakopesheka hata kwa kujenga. Kwa hiyo kama mabenki yameweza kufanya hivyo, serikali kwa nini situamini kwa kupitia uongozi wetu wa masokoni na kwa kupitia hivi vitambulisho vyetu ambavyo vya NIDA kumwangalia huyu mtu hawezi atakimbia wapi, kwa sababu taarifa zake zitakuwa zinaonekana. Lakini kuna mwenzangu pia ameongelea kwamba tozo nyingi zinazotolewa pamoja na kulipia leseni. 2008 kama sikosei, walikuja Mkurabita pamoja na Mkukuta kuleta elimu za kurasimisha biashara zetu, na wakatupa elimu nzuri kabisa kwamba ili ufike mahala uweze kukopesheka hata na benki, inatakiwa uitambulishe biashara yako. Kwa hiyo watu walithubutu kutambulisha biashara zao kwa kuingiza biashara zao kwenye mfumo wa kama kampuni, na wakasajili BRELA. Unaona? Kwa hiyo sasa ikaonyesha kwamba kwenye usajili huo unapofungua, unapoirasimisha biashara yako, unakuwa na biashara yako inakuwa imeshatambulika, serikali inakuwa inakutambua. Ni rahisi hata sasa ukihitaji hata mkopo wako binafsi kupitia hiyo kampuni yako au biashara unayoifanya ambayo imerasimishwa, inakuwa unaaminika. Lakini hatujui kama walikuwa na lengo zuri au ilikuwa ni mpango wa serikali wa kumwangalia huyu mfanyabiashara ana uwezo wa kulipa shingapi au kipato chake ni shingapi, kwa sababu watu tunayo mausajili hayo ya kampuni. Lakini tuliposajili hivyo, hawa wasimamizi wa masoko kupitia halmashauri wanakuambia wewe hata kama umekata leseni, sisi tunataka ushuru wetu. Kwa hiyo huyu mtu akate ushuru, alipie ushuru wa kutwa, halafu alipie leseni yake ambayo ameikata TRA. Kwa hiyo anakuwa anafanya nini sasa, anapata nini? Ukiuliza sana kwamba inakuwaje, mimi kama nalipia TRA nailipia serikali hiyo hiyo, kwa hiyo mimi natakiwa nisihusike na ushuru wa kutwa.
Jibu lao linakuwa kwamba kama wewe unataka usimame na leseni, inabidi utoke kwenye mazingira ya sokoni ukapange uraiani, kwa sababu unaonekana wewe umeshakuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo unajikuta sasa kwamba ili mtu alinde usajili wake na kampuni yake, analazimika sasa kujikuta analipa vyote viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii nayo inaumiza sana. Pengine serikali iangalie kutoa elimu ya kumfanya sasa huyu mfanyabiashara aweze kusimama vizuri kwenye upande wa urasimishaji wa hii biashara yake. Ni kwamba afanyeje huyu mtu ambaye yuko sokoni na amerasimisha biashara yake. Kwenye vipengele kama hivyo vinatakiwa viwekwe sawa ili watu waendelee kuhamasika zaidi na kuzifanya biashara zao ziwe rasmi. Naomba niishie.
Asante, asante. Aha, sasa labda hapo hapo tuunganishie na swala la miundombinu.
Okay.
Ehe.
Kwenye miundombinu masokoni, kama wenzangu walivyoelezea sehemu mbalimbali, kwenye kupaza sauti kwetu kupitia elimu hii ya EFG ya kuthubutu kwamba mwanamke ukipaza sauti lazima isikike. Kwa hiyo baadhi ya masoko ambayo yametajwa ni kweli kwa ushirikiano wetu wa wafanyabiashara wa masokoni tulipaza sauti kama hivyo. Lakini changamoto kwenye soko letu la Mchikichini, hili soko lipo tangu 2002, na kwa historia yake fupi tu ni kwamba watu waliletwa hapa kwa mtutu. Wakati huo alikuwa mkuu wa mkoa Makamba. Waliondolewa kama zoezi la kitaifa la kwamba watu watoke kwenye maeneo yasiyo rasmi waende kwenye maeneo ambayo serikali imeelekeza wakae kwa pamoja. Ilikuwa mpango mzuri wa serikali kuwatambua watu ambao wamekaa sehemu moja ili waweze kuwatengenezea huduma za kimaendeleo, hususan kuwatengenezea miundombinu ya maeneo yao ya biashara, lakini pia kuwasaidia misaada mbalimbali ya kuinua hata uchumi wao wakiwa katika sehemu moja. Lakini sasa kwetu imekuwa tofauti kidogo. Tumekaa miaka 5 ya mwanzo soko hili lilikuwa likisomeka kama ni soko la muda, soko la muda, soko la muda, ambalo lilituweka kwenye changamoto. Sasa litakuwa kama ni soko la muda, baada ya hapo tunakwenda wapi? Baada ya kupiga kelele sana na kufuatilia sana katika vikao vyao vya halmashauri, ni kwamba wakabadilisha. Kwa hiyo kwenye matangazo yao, kwenye lile bango lao wakaandika soko la wafanyabiashara ndogo ndogo Mchikichini. Lakini sasa swala la uboreshaji kwetu hapa lilishakuwa kama siasa. Ni kwamba ni kila mwaka tunaambia uboreshaji, uboreshaji. Hamtakiwi kujenga mabanda ya kudumu kwa sababu wakati wote soko litaboreshwa. Tumekaa kama mtu ambaye yuko kwenye kituo anasubiria usafiri, lakini gari halitokei. Ni bora ambapo ungeamua kutembea ungefika. Kwa hiyo unajikuta umesimama gari haliji na kutembea tena unashindwa kwa sababu muda umeenda. Ndio soko hili. Lakini yametokea matukio mengi ya moto kwenye soko letu hili kwa sababu soko hili bado halijajengwa kwa miundombinu mizuri. Kwa hiyo ina maana kwamba wakati wanaletwa kila mmoja aliambiwa ajichotee mahala atakapoweza kushika. Kwa hiyo waliachiwa hivyo. Kwa hiyo kila mtu akachagua alipochagua na wakajenga kiholela, na ilikuwa namna tu ya kuwafanya wahamasike. Lakini kilichokuwa kinafuatia ilikuwa kwamba lingeboreshwa. Sasa uboreshaji ilishakuwa kitendawili. Wanaposema tutaboresha, tutaboresha, msijenge mabanda ya kudumu, watu wanajenga mabanda ya mbao. Yamechoka, yanazeeka. Inapofika kwenye kubadilisha ni mpaka tena upate kibali cha kuboresha hilo banda lako. Lakini unafanya hivyo ushuru na ulipa. Ilifika mahala kikao cha mwaka 2010 kama sikosei, au maafisa waliokuwepo sasa hivi wengine wameshastaafu, walikuwa wanashirikisha kwenye maamuzi fulani au sheria ndogo ndogo za halmashauri wanapotaka kuzitengeneza kwa ajili ya kutaka kujua changamoto zinazompata mtu wa sokoni. Lakini sasa hivi pia hata hayo hayafanywi. Kwa hiyo walisema kwamba hamtalipa ushuru ni mpaka soko litakapoboreshwa. Yaani wakati huo tulikuwa tunatumainishwa 2011 soko litaboreshwa, litaboreshwa. Kwa hiyo tukaambiwa litakapomaliza kuboreshwa, wakati huo tulikuwa tunalipa ushuru shilingi 300. Kwa hiyo litakapomaliza kuboreshwa ndipo mtaanza kulipa ushuru shilingi 500. Tukaona ni vizuri. Sasa soko halijaboreshwa, 2014 limekuja kuungua, hakuna msaada wote uliotoka serikalini. Na nikisema tu kwamba mpaka sasa hivi uunguaji wa soko ule wa kutisha kabisa soko zima umetokea mara mbili, lakini kuna uunguaji wa moto wa maeneo maeneo ni zaidi ya mara 4 mara 5. Sasa kila matukio yanapotokea hakuna huduma yoyote inayokuja serikali zaidi ya mfanyabiashara mwenyewe kujiboreshea, na anapojiboreshea huku anaendelea kulipa ushuru bila kuangaliwa hasara aliyoipata, bila kuangaliwa kwamba yeye asaidiwe kwa miundombinu namna gani, hata kama mtalia namna gani. Ni kwamba wanabaki tu Kuwapa matumaini. Matumaini, unajua mfanyabiashara bwana, yeye akishapata tu mahali pa kufanyia biashara anasahau, anaendelea, anaona ni maisha ya kawaida. Mbaya sana sasa, tangu janga la moto la 2022 lilipotokea, tumeathirika masuala ya choo. Soko zima hili lina karibu wafanyabiashara 4000, lakini tuna choo kimoja tu. Kwa wanawake kuna matundu kama 5, kwa wanaume sijajua yako mangapi kwa sababu sijaingia. Kwa hiyo hiyo hali tumeililia, tumeomba, tumeongea. Mkuu wa mkoa aliyepo sasa hivi, mkuu wa wilaya alishakuja, tulishafanya naye vikao, tukazungumza kuhusu changamoto hizo, wakatuahidi kula ambako kulikuwa na choo cha pili ambacho kiliathirika na moto kitajengwa wakati wote. Hii tunaposema wakati wote, mwaka umeshapita, miaka miwili, 23 imepita na hii 24 inakatika, hakuna dalili zaidi sana. Sasa watu wameshapangwa kwenye maeneo hayo, yameshawekwa, wameshapangwa wafanyabiashara kufanyia biashara. Kwa hiyo sasa tunajikuta kwamba soko hili lilishakuwa kama la wakimbizi. Masoko mengine ambayo yanaboreshwa nyuma yetu, kabla ya sisi, yani kabla ya sisi tulipokuwa tumeahidiwa, nyuma yanakuja kuboreshwa masoko ambayo hayakuwa hata kwenye mkakati wa tangu sisi tumeahidiwa. Sasa hili soko mpaka sasa hivi halieleweki liko kwenye mpangilio gani? Hiyo nayo ndio changamoto
Sasa tunatamani kusikia pia, tunajua mko kwenye nafasi za uongozi, tunajua kuna majukumu ambayo mnafanya, lakini kuna yule mama ambaye sasa hivi ameenda kupanga nyanya zake pale, yuko huku sokoni na jioni anarudi kule nyumbani. Natamani tumzungumzie huyo kidogo, tujue zile changamoto zake kwenye hayo maeneo ambayo mpo na nyie huenda pia ni viongozi. Changamoto gani kule wanakumbana nazo?
Asante.
Labda tu natamani nimsikie mwingine.
Mi naomba kidogo, alafu naona kuna kitu ambacho natamani kuzungumzia.
Sawa, haya. Sawa.
Asante. Mimi nitazungumzia huyu mama ambaye kuna mwingine ni mama ambaye ana mtoto, nataka nimzungumzie. Na ninapita humo kwenye miundombinu, yani kitu nilichokuwa nakitamani kwenye masoko yetu. Na unajua zamani masoko yetu yalikuwa yanajengwa, mfumo wake ni kwamba wanaume ndio walikuwa wanafanya biashara, wanawake walikuwa hawajajitokeza, au tuseme tulikuwa hatujajitokeza kufanya biashara masokoni. Lakini tulipojitokeza wanawake, tumejitokeza kwa wingi. Na unakuta sasa kuna mtu mwingine hana uwezo wa kumweka dada nyumbani wa kazi. Na unapofanya biashara sokoni sio kwamba ndo utaacha kuzaa, ni lazima utazaa. Lakini tunatamani sasa serikali yetu itambue ya kwamba miundombinu ya masokoni inapokwenda kuboresha masoko, pawepo na eneo la kubadilishia mama kujihifadhi, iwepo pia na sehemu ya watoto, yani tuseme kama ile tuseme daycare, umeona, ambayo mtoto anapokuwa kuwa kidogo anaenda pale. Nichukulie mfano kama soko la Mchikichini. Hapa ilishatokea kuna mfanyabiashara mmoja akatafuta tu banda pale ili mama yoyote ambaye hana msichana wa kazi alete pale, amlete pale mtoto. Kwa hiyo wakawa analetwa wanacheza cheza pale. Lakini ukija kuangalia sheria za masoko haziruhusu wastawi wa jamii wakaja, ikaonekana kama ni kosa, kile kikafungwa. Kwa hiyo unakuta kuna mama mwingine biashara za sokoni zimesimama kwa sababu hana mahali pa kupeleka mtoto wake, hana uwezo wa kusema kwamba aache mtoto nyumbani aje huku, kutokana na nini? Na mazingira. Anaona bora nibebe mtoto wangu niende naye sokoni, kuna mahali pa kumwacha, atamwacha pale, wakati wa kuondoka anamfuata kwenye kile kituo, yeye anaondoka zake anaenda nyumbani. Sasa tukija kwa huyu ambaye anapanga nyanya, anategemea auze nyanya zake pale, alafu ndo aondoke kwenda. Wamama tumejifunza namna ya kupanga muda na namna ya kuandaa mipango yetu iwe tuweze kufanya majukumu yasilale nyumbani yawepo na huku niwepo. Tumejipanga vizuri.
Kule pia wamejipanga, ukiachana na sisi huku ambao tumepata elimu na
kwa masokoni hapa.
Wa masokoni, masoko mengine, kwa masoko mengine unajua iko hivi, nikwambie hivi, masokoni wanaingia watu wapya kila siku.
kule masokoni. Masoko mengine.
Kuna waliopata elimu na kuna ambao hawajapata elimu. Kwa maana hiyo, kwa sisi ambao elimu imetufikia, tumejipanga na tunajipanga vizuri, kwa sababu ile elimu ya kugawa muda tumeipata. Na kwa sababu sokoni ni soko ambayo watu wanaingia tofauti tofauti, yani soko liko hivi, uongozi unabadilika, wafanyabiashara wanabadilika. Kwa hiyo Unaweza ukakuta kuna wafanyabiashara wengine hawajapata hiyo elimu. Tuchukulie mfano, tunaweza si tuna umoja wa wanawake sokoni, kila siku na sisi tunapokea. Kuna wengine wale tunapeana elimu ndani ya umoja wetu, na kuna wengine wanakuwa hawamo kwenye ule umoja kwa sababu kujiunga kwenye umoja ni hiari. Kwa hiyo elimu kama hizo wanakuwa wanazikosa. Kwa maana hiyo tunatamani hii elimu iweze kuwa inawafikia na wale ambao hawajafikiwa. Umeona, hii elimu iwe inawafikia hata wale ambao hawajafikia, ili kuepusha kuegemea upande mmoja. Unaweza ukakuta huyu mama ambaye hajapata elimu akaanza kuangalia tu habari ya biashara, lakini kule nyumbani mambo yanafanya nini? Yanaharibika. Na unakuta anashindwa kujipanga. Mambo nyumbani anakuta yanaharibika. Anasema ngoja niangalie mambo ya nyumbani, huku yanaharibika. Lakini huyu mama akija akipewa elimu, unajikuta anagawa muda wake kwamba muda fulani mpaka muda fulani mimi nitaangalia watoto wangu ambao wanakwenda shuleni, wakirudi watafanya hivi, mwenye uwezo wa kuweka dada ataweka. Anaondoka, anakuja zake wapi? Anakuja zake kazini. Na kazini kule anasema mimi muda wangu wa kufanya kazi ni mpaka saa fulani. Ikifika saa fulani ni lazima nifunge, niondoke, niwahi, niende nyumbani kwa ajili ya majukumu mengine. Kama unavyoniona mimi hapa, mimi ni mchungaji. Hivi hapa moja haikai, mbili haikai. Nawaza muda wangu wa ibada.
Na mjinga.
Asante sana.
Asante. Wengine mnasemaje?
Mimi naongezea kwa huyu mwanapanga biashara. Serikali wanakuambia ile eneo sio rasmi. Yule mpanga barabarani wanasema eneo sio rasmi. Lakini serikali za mitaa wao lile sehemu ni rasmi. Serikali kuu naona hiyo inatambua au haitambui? Tunaliongea kwa sababu sisi tunacheza na wanawake wote kwenye jamii ya tunayoishi na sokoni tunapoishi. Sijui serikali kama inajua au haijui. Kwa mfano Mbagala rangi tatu, watu paka wanalala paka asubuhi pale, na tunavizia muda. Saa hizi serikali imeshaenda majumbani kwao kulala, kesho waamke saa 9 la biashara pale zinaanza kupangwa. Wanasema serikali tayari imeshaenda nyumbani kulala, itarudi tena kesho asubuhi saa 1. Na asubuhi ukienda Mbagala pale rangi tatu wakuti hao watu. Lakini kumbuka au jua, ndugu yangu ninakwambia, wana maumivu makubwa wale watu, kwa sababu hata kula yao inakuwa ya shida wale watu. Na lile eneo kupata sehemu pale, sio ubebe tu mzigo wako uende ukaweke pale, hapana. Pale unalipia shilingi 30,000 kwa mwezi, na kuna ushuru unaopita wa takataka lazima ulipie. Sasa sijajua serikali kuu inatambua hili au serikali kuu haitambui. Ndio maana wale wanapanga saa 9 inakuwa nafasi ya wenye viti wa serikali za mitaa na viongozi wengine ambao wadogo wa chini. Kama mimi nachoongea sio, naongea hapa serikali isikie, ishuke Mbagala, wawe kwenye nguo za kiraia. Maana ukivaa nguo za mgambo wanaogopa. Hata sisi tukipata changamoto pale nyingine, askari, kwa sababu askari sasa hivi tumekuwa marafiki zetu baada ya kupata shirika la EFG tumepewa elimu. Askari rafiki zetu, afisa ustawi rafiki yetu, afisa maendeleo rafiki mwingine, mama 300 kuipeleka pale hana, yuko tayari anatafuta sehemu anajihifadhi. Kwa hiyo uchafu bado unaendelea kuzagaa. Ili serikali bado haijaona. Lakini yule mfanyabiashara barabarani kwa mwanamke anapata changamoto kubwa sana. Na ndio maana utakuta siku nyingine unamkuta pale, siku nyingine unakuwa mkuti. Na usipomkuta ukimuuliza vizuri anakuambia naumwa au nauguliwa na hata hela ya kula mtaji nimemaliza. Kwa hiyo bado Watanzania wengi wako wanaishi kwenye mazingira magumu. Kama serikali naiambia ipitie, iangalie chini wanapoishi kwenye jamii, ndio kuna changamoto kubwa. Alafu kiangalia ukienda kwenye huduma ya afya anatakiwa alipie. Unajua sisi tulipopata elimu ya EFG tunatafuta pesa sehemu zote tunafika. Mpaka mahospitalini tunafika, kwa sababu tuna wale watuhumiwa tunawapata ambao yani tunasema waanga. Unasema ngoja nimsindikize, unamsindikiza ile sehemu, 100 ya kulipia hana. Pale anaangalia serikali na ametakiwa alipie dawa ndo apate dawa. Mwisho wa siku unajitolea, lakini utajikuta na wewe pia hali yako uwezi, unamwacha. Mwisho wa siku yule mtu anaingia kwenye matatizo, anaondoka duniani mapema, au watoto wake hawajajua kuna changamoto ya watoto hao waliozagaa.
Sisi tunatambua.
Wakiwa wakitokea hivi masokoni.
Watoto hao wanaozagaa wapo, tunatambua. Mama anashindwa kwenye jamii kule, maisha magumu, anakuja sokoni ajifanya chokola au nini, ajifanya chizi. Anajua mwendawazimu kabisa, sio mwendawazimu. Sisi tushawahi kumchukua mama tukampeleka soko la nani, polisi Msimbazi. Polisi Msimbazi wakamuoji baada ya yule mama kufanyiwa kitendo cha ukatili, kwa sababu aliingiliwa na wanaume wengi. Tulipopata ile taarifa tukampeleka polisi Msimbazi. Alivyohojiwa sio mwendawazimu, ni mtu ana akili zake, ila amekimbia familia baada ya manyanyaso ya baba, ametelekeza ile familia. Watoto wale wanne hawajulikani walipo, wametafutwa, mwisho wa siku wakarudi, lakini baada ya mama nini kuondoka. Kwa hiyo hii ni changamoto, wajaribu serikali kuangalia watoto hao wa mitaani wanaozagaa. Watoto wanaacha shule. Shule sasa hivi shule zetu Mama Samia anakuambia shule bure. Kweli tunaona shule zinajengwa bure. La elimu bure.
Elimu bure.
Si ndio? Lakini hakuna elimu bure. Mimi naongea hapa na kwa sababu niko kwenye jamii na changamoto nyingi naibuaga huko. Yule mtoto anatakiwa kwanza hela ya nini? Ya uji 200, kuna speed test 300, kuna 500, sijui kitu na nani, kuna 500 ulinzi, kuna 1200 mitihani, halafu naambiwa elimu bure. Mimi mwenyewe kwa wiki mjukuu wangu natoa hela shilingi 2500 shule ya msingi imejengwa na serikali. Kwa hiyo changamoto hizi za wafanyabiashara zote ziko zinachangia. Mama anakuwa hawezi kujimudu, mama huyu wa sokoni hawezi kujimudu, kula yake imekuwa ya shida. Mimi nashukuru sana na nampenda, yani nimegusia gusia, wao wenyewe serikali ndio watapita huko sehemu kuziangalia zaidi.
Haya, mwingine kumalizia na ongeza hapo, kuna mtu labda anatamani kuongezea kitu cha mwisho.
Cha kuongeza ni kama alichosema mama huyu, kile cha kuangalia kata. Sisi maeneo serikali iangalie sana, kwa sababu sasa hivi Dar es Salaam ina watu wengi sana.
Maeneo.
Jiji la Dar es Salaam limekuwa, kama ukiangalia Pwani na Mbagala imeungana sasa hivi. Ukiangalia Pwani na Chanika imeungana. Ukiangalia Pwani na labda na Bagamoyo huko imeungana. Kwa hiyo sasa hivi zile kata, sisi tunapendekeza ziongezwe kata. Unajua ugawaji wa kata ndio uboreshwaji wa huduma kwenye jamii. Kwa hiyo utakuta kama mimi natoka kata ya Chamazi, ile kata kubwa na rais ile ndio inayompitisha. Hivi ninachoongea sio kama naongea uongo. Jimbo la Mbagala kwa Dar es Salaam, sehemu inayompitisha rais ni kata ya Chamazi na Tuangoma. Kwa sababu gani? Ile kata ni kubwa na ina watu wengi, lakini huduma yetu tunayoipata ni dhaifu. Na ndio maana utakuta mwenyekiti anakaa miaka 20 huyo huyo, anauza viwanja vya watu, anajinufaisha. Lakini mie kwenye hili ugawaji wa kata, ningependa kata ya Chamazi tupate kata yetu igawanyike mara mbili kwa mwakani, kwa sababu tunaenda kwenye chaguzi za wabunge, rais, madiwani. Mimi napendekeza hivyo kama ili kuboresha huduma, kwa sababu ile kata ina watu wengi.
Ili kuboresha huduma za kijamii.
Hata kwenye upigaji wa kura, angalia kata ya Chamazi ndio inaongoza. Inaongoza. Hivi ninavyokuambia mimi, ukiniambia ndani ya mtaa wangu umesajili wanawake wangapi kwa elektroniki, nimesajili wanawake 1452, kitu kama hicho. Umeona eh? Katika kata yangu, ndani ya mtaa wangu mimi, hao wanawake tu. Umeona nimesajili hivyo. Kwa hiyo mimi tulikuwa naomba hizi kata zikatwe ili kusudi huduma zifike kwa wakati kwa mtu husika, na serikali za mitaa zipangwe kwenye mpangilio mzuri tofauti na ule wa mkoloni, kwa sababu unasema mkoloni yule alipanga kadhaa eneo hili lote, hakuna watu, jamii imeongezeka.
Haya, swali la mwisho sasa hapo.
Mimi kwa majina naitwa Violet Absalom Selege. Mimi ni mama mjasiriamali hapa katika soko la Mchikichini Karume. Ni kweli kina mama wenzangu wameongea, ni mengi wameshaongea, ni changamoto nyingi tunazozipata. Mimi tu nilikuwa napaza sauti kwamba katika fursa zinazotolewa na serikali, hasa kwa mfano kama hii mikopo ya 10%, watukumbuke kina mama wajasiriamali wa masokoni. Tunapaza sauti kabisa kwamba tusisahaulike.
Kina mama wa sokoni tukumbukwe katika hizo 10% ya mikopo, kwa sababu mara nyingi sisi tunakuwa tuko sokoni. Unaamka asubuhi, unaamkia sokoni na mambo mengi tunafanyia sokoni. Kwa maana hiyo tunaomba tukumbukwe kama kina mama wajasiriamali wa sokoni.
Asante, asante. Sasa hapa tulikuwa tunazungumzia sisi. Hawa wenzetu masokoni wanasemaje? Alafu tumalize hapo.
Kwenye kipengele hicho, unajua hata hii mikopo imekuja kuwatoa katika reli kabisa wanawake. Na sijui kwenye upigaji wa kura sisemei, lakini kwa sababu tunaishi hayo maeneo, unaona mtu anakata tamaa, anakwambia bwana, nichague serikali nisichague, naona ni yale yale tu. Kwa hiyo wanawake wa masokoni sasa hivi wengi wao wameanza kukata tamaa, tofauti na mwaka ile tulivyohamasisha, wakaenda kujitokeza wengi, mpaka waliomba watu vituo vije sokoni wajiandikishe, na kweli walijiandikisha na walipiga kura wengi. Lakini kupitia hii hali ya mikopo, mimi naona kama kwanza serikali wasingeiongelea hii mikopo, wangekaa kimya mpaka uchaguzi upite, alafu ndo wangeileta. Lakini wameileta hii mikopo, waiboreshe kabla ya uchaguzi, ndio watapata majibu. Wanawake wa sokoni wameshakata tamaa, na kuna wanawake wengi sokoni wamekata tamaa na wamejiandikisha.
Na wakati huo wamejiandikisha hapa.
Ninapokuambia wanavyo vitambulisho. Mimi nakupa ushuhuda, wanavyo. Twende soko la Ilala pale, tuambie tu waliojiandikisha wangapi, utaona. Hapa Mchikichini tu waliojiandikisha utawaona. Nenda Kisutu, kwa sababu haya masoko, shirika hili limetufanya sisi kama viongozi huwa tunatembea tunaona na tunatoa elimu. Lakini wao walikuwa wanaongelea mikopo mikopo, lakini mikopo hii ilivyokuja imekuja kuwavunja nguvu kwenye kupiga kura. Sijui tutatumia mbinu gani au serikali itumie mbinu gani. Nilikuwa napendekeza sana waache yote, masoko yamebeba asilimia ya wanawake wengi. Ndani ya wiki mbili hizi watafute utaratibu tu waje masokoni, hao watu wapate hela kwa haraka, waondoe yale maumivu yao au yale machungu yao. Sisi tunatoa elimu, mwisho wa siku hata mtu kusikiliza hakusikilizi.
Lakini mwisho wa siku si ndio mnachagua viongozi ili mabadiliko yatokee.
Kwenye sehemu hii naweza akajiridhisha hivi. Wanawake masokoni tumechukua sehemu kubwa, wamekimbia na watu wa lishe. Lishe ndio wamepewa upendeleo, lakini lishe kama lishe tu kwenye masoko sio wengi sana, wamechukua kama theluthi tu ya wanawake masokoni kwa kutumia wanawake wa lishe. Lakini ningeomba kama alivyosema wenzangu, watumie wanawake wote, kwa sababu wote wanaumia kwa ajili ya kutoa shuru zao au tozo zao. Kwa hiyo wote wafaidi, serikali ilione hilo.
Asante. Asanteni jamani, makofi kwanza. Tujipongeze. Asanteni sana kwa michango na mawazo mazuri. Kiukweli nadhani kwa kushirikiana huku tumepata kitu. Hata kwa ambao hatukuwasikia lakini tumewasikia. Asanteni sana. Asante.